Hii ni K-News habari.
Usajili wa pikipiki za magurudumu matatu maarufu kama bajaji umefutwa na jiji la Mbeya baada ya kikao cha baraza la madiwani wa jiji hilo kubaini matatizo yanayotokana na matumizi ya vyombo hivyo ikiwemo uhalifu. Uamuzi huo umetolewa kwenye kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya jiji la Mbeya baada ya diwani wa kata ya Nsalaga Mchungaji David Ngogo kuibua hoja ya kupiga marufuku usajili bajaji ambazo amedai zinachangia vitendo vya uhalifu, msongamano unaotokana na uhaba wa miundombinu ya barabara ndani ya jiji hilo.
Kwanza sisi sote tunafahamu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba bajaji ni usafiri unaotumika na wananchi wengi katika jiji letu la Mbeya na wanapenda sana usafiri huu. Lakini bajaji, vijana wetu wengi wamepata ajira kupitia bajaji. Hakuna ubishi katika hilo. Lakini kuna changamoto kubwa sana kwenye jiji letu ukilinganisha na majiji mengine kuhusiana na bajaji. Kumekuwa na bajaji nyingi kupita uwezo wa hali ya barabara zetu. Msongamano umekuwa mkubwa sana, lakini bajaji zimekuwa hazina vituo rasmi mahali pa kusimama na ruti hazijulikani. Na kwa sababu hiyo inawezekana imekuwa vyanzo vya maovu, kwa mfano wizi, ubakaji, uporaji, ajali na kadhalika. Tunaweza kutoa sasa maamuzi kama baraza ili kusudi kudhibiti wingi wa bajaji ambao zinakuja bajaji, na kiukweli inawezekana kabisa kwamba kuna bajaji zingine hazijasajiliwa. Na mimi ninawashawishi wenzangu waheshimiwa diwani, kama tutakubaliana, mfumo unaoshughulika na kusajili bajaji na kurenew zile bajaji za zamani ufungwe mpaka pale ambapo itawekwa sawa, na labda baada ya hizi barabara nne na kadhalika, lakini kwa sasa ufungwe ili kudhibiti wingi wa bajaji unaoingia katika jiji letu.
Baada ya kuwa huduma inageuka kama vichaka vya waizi, kwa sababu waizi, wabakaji, uporaji na mambo mbalimbali ambayo siwezi kuyaelezea kwenye jamii kwa wazi kwa kiasi kikubwa.
Lakini pia kuwa na udhibiti wa bajaji zile ambazo yani zinaonekana zina namba za zamani alafu bajaji ni mpya. Kwa hilo na lenyewe tumeliona, tunaamini wataalamu wetu wanaenda kulifanyia kazi na kukagua bajaji halali ambazo zinatakiwa ziwepo ndani ya jiji.
Sisi ndo wenye siasa. Sisi ndo tungesema acheni kusajili, tutaleta taharuki na kila kitu. Lakini tuliungana na tukaunga mkono hoja hiyo kwa sababu mazingira yetu na wingi wa bajaji uliopo. Sasa hapa katikati tukashangaa bajaji mpya zinaendelea.
Hata maeneo mengine mtu akinunua bajaji anataka kuipeleka Mbeya. Imefika mahali kama Mbeya imekuwa dampo la bajaji. Sasa imefika mahali tunasema hapana. Sasa tunasitisha usajili.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya Wakili Trifonia Kisiga ametolea ufafanuzi wa suala hilo, huku mkuu wa wilaya Mbeya Beno Malisa akisisitiza utunzaji wa mazingira pamoja na vyanzo vya maji.
Hakuna usajili mpya wa bajaji tunaofanya kwa muda mrefu kutokana na maelekezo pia ya serikali.
Yapo maelekezo kutoka kwa makamu wa rais kwamba tutunze vyanzo vyetu hasa vya maji, na yapo maelekezo ambayo yatahitaji utekelezaji wetu na ushirikiano wa karibu sana na waheshimiwa madiwani hasa kwenye maeneo yao ambayo vyanzo vya maji vipo. Basi tuelekeze nguvu zetu kule, tuweke mikakati yetu vizuri na tuitekeleze kuhakikisha mazingira yanatunzwa na vyanzo vya maji vinakuwa viko salama muda wote.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Mbeya, mimi ni Getruda Mwakatobe wa K24.
Hii ni K-News habari.